Ewana, leo habari kubwa itakuwa ni kuhusu Yanga kubeba ubingwa. Hivyo basi niweze kukaribisha tuweze kupitia magazeti ya leo Juni tarehe 10, 2023. Karibu tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambao anasema Ewana, Saido Mayele washinda kiatu Champions 2022-2023. Ewana, bingwa 2023 2022-2023 ni Yanga na mwakani tena ndivyo wanavyotamba wana Yanga hao. Ewana, gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga Sport ambao wanasema Yanga bingwa 2022-2023. Kama nilivyokujuza, habari kubwa ni kuhusu ushindi wa Yanga. Ewana, viongozi Simba wapewa mafunzo ya uongozi. Na gazeti lingine gazeti la Uelekeo Sport ambao wanasema Yanga aibania Simba kuhusu Faisali. Na gazeti lingine gazeti la michezo la Habari Leo linasema Mayele Saido gumzo ligi ikiisha ni hatari hatari. Ewana, hawa ni gumzo kwa sababu gani? Kwa sababu wamelingana magoli, japokuwa kwa upande wa assist ndio ni tofauti kwa sababu Saido ana assist 12 huku Mayele akiwa na assist 3 au zaidi ya 2. Aha. Hapa ndipo tunapata kuona ni gumzo. Ewana, gazeti lingine gazeti la Mwanahabari leo michezo mnasema Yanga wapewa mwali wao baada ya kuichapa Prisons 2-0 soko 4 huko. Ewana, Luis Miquissone kutua Azam FC. Hii ni habari mpya kabisa. Ewana, Mayele awekewa mtego na Saidi Ntibazonkiza. Gazeti la Zanzibar Leo amesema Dr. Samia uchumi wa bluu waipaisha Zanzibar. Na gazeti la michezo Nipashe amesema Mayele Saido jino kwa jino, Waarabu wampandisha dau Mayele. Gazeti la Nipashe inasema Rais Samia aingilia kati uhaba wa dola. Nchi tano zaonyesha nia ujenzi reli ya SGR ukanda wa Mtwara, na IGP asema uhalifu wa mtandao fedha pasua kichwa polisi. Katika gazeti la Uhuru amesema mageuzi makubwa, Msigwa wagonga wapotoshaji wa uendeshaji wa bandari. Na gazeti la Habari Leo nasema Samia ataja mambo sita uchumi sekta binafsi, serikali yafafanua uwekezaji wa bandari, Msukuma ataka iungwe mkono. Na gazeti la Mwanahabari linasema Msigwa asema dunia kote bandari zinaendeshwa na wawekezaji. Samia asema TNBC itaendelea kuishauri serikali uimarishaji katika sekta ya biashara nchini. Na gazeti la Wamachinga inasema Gerson Msigwa awashangaa wapotoshaji. Mwakibete apokea mabehewa 6 ya gorofa ya reli ya kisasa SGR. Gazeti la Uhuru inasema mageuzi makubwa, Msigwa wagonga wapotoshaji wa uendeshaji wa bandari. Gazeti la Mwananchi inasema mafuriko NIDA, mifumo ya kodi kilio cha sekta binafsi kwa Samia na mapokezi wananchi kuteka da. Gazeti la Zanzibar Leo linasema Dr. Samia uchumi wa bluu waipaisha Zanzibar na ujenzi mradi uanikaji dagaa kutumia shilingi bilioni 2.8 ya. Na gazeti la Uelekeo linasema Samia asema mazuri utalii anakuja na hatua wawili, ateua wawili watatu wabadilishwa vituo. Hili ni gazeti la Uelekeo ambao mimi linanipa nafasi ya kuweza kufunga zile kurasa za magazeti. Naitwa James Nipo, tukutane muda na wasaa mwingine kama huu wa kila siku magazeti hapa Jeusi TV. Usisahau kusubscribe, tuko pamoja. Pamoja sana, asante.